Kwanza, hali ya kisiasa jimbo la Mbeya mjini mpaka sasa tunavyozungumza ni mbaya sana, sio nzuri kama tunavyojua, ni mbaya kweli kweli, kwa sababu tulikuwa tuna umoja mzuri sana, lakini sasa hizi tumegawanyika vipande vipande, na hiyo ni baada ya mkutano mkuu uliofanyika tarehe 28, ambao mkutano mkuu ule uliendeshwa na mwenyekiti wa kanda. Nisifiche, kupitia mkutano ule mkuu, baada ya kutoka pale mpaka leo tunavyozungumza, chama jimbo la Mbeya mjini watu hawazungumzi. Imefika hatua ukionekana mtu ambaye huko unamuunga mkono Mwambigija kwa mfano, ndo mwenyekiti mpaka sasa ni mwenyekiti, amesimamishwa kwa muda, si ndio? Lakini ni mwenyekiti, ukifuatilia protokali ni mwenyekiti, kwa hiyo anatakiwa apewe stahiki zake. Sasa Mwambigija ukionekana unamuunga mkono Mwambigija moja kwa moja, na ukionekana unamuunga mkono labda let's say China wa China, au unamuunga mkono mtu mwingine ambaye yuko tofauti na kimawazo na Mwambigija, unaonekana wewe ni adui na hamuelewani moja kwa moja. Sasa nataka niwaambie kitu kimoja. Hali ya kisiasa jimbo la Mbeya mjini mpaka sasa tunavyozungumza, hakuna vikao vinavyokaliwa, hakuna uwezekano wowote ule. Tulikuwa tuna vikao vya ujenzi wa ofisi, tulikuwa tunakaa sana, lakini sasa hizi hakuna vikao vyote vinavyoendelea, hakuna vikao vyovyote ambavyo vinaendelea kwenye, unajua sisi kama Chadema hatuna wafadhili. Sisi tunategemea michango yetu wenyewe ndio tuendeshe chama zaidi. Kwa hiyo tuna vikao vya kwenye kata, tuna vikao vya mitaa, tuna vikao vya kwenye misingi, lakini mpaka sasa hizi tunavyozungumza hakuna kikao chochote kinachoendelea jimbo la Mbeya mjini. Tunazungumzia kwamba baada ya kile kikao kilichotoka kile cha ambacho kiliongozwa na mwenyekiti wa kanda, mpaka leo tunavyozungumza ni hali ni kimya. Viongozi wateule walioletwa kwa muda mpaka sasa hivi tunavyozungumza hawakubaliki, kila wanakokwenda wanakataliwa. Sasa imepelekea sasa operation za chama haziendi sawa, kama Join the Chain tunaona kabisa imekwama. Ni mtu tu unaamua kama mimi Masauti hapa nitoke hapa niende zangu labda sokoni pale Sido au niende Mwanjelwa nikazurule nikaanze kuwatangazia watu kwamba ni Join the Chain na mimi nikafanya kama chama, lakini bado sina baraka za viongozi wa jimbo. Lakini tunavyozungumza hivi mpaka dakika hii hatuna Join the Chain, Mbeya haiendelei vizuri tuseme, yani mwitikio wake sio mzuri. Waliita kikao pale ukumbi wa Tumanyene Nzovwe, lakini kikao kile yani niseme tu kwamba waliangalia watu wa kuwaita. Mimi binafsi sikupewa hata kutumia message kwamba kuna kikao pale, sikupewa chochote. Hicho kikao kiliitishwa na uongozi wa mkoa kiongozwa na Mheshimiwa China. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja kwamba jimbo la Mbeya mjini mwisho wa siku mtambue, hata nyinyi waandishi mjue kama Join the Chain inasaidia chama. Kwa hiyo ndio inakwenda kwa mtindo huo, ni lengo kubwa ni kusaidia chama kiweze kujiendesha. Sasa tumetoka kwenye Join the Chain, tulikuwa tuna operation ya Chadema Digital jimbo la Mbeya mjini. Ndio ilianza kabla Join the Chain. Chadema Digital ilikuwa ni program maalum ambayo kila mwanachama anatakiwa ajisajili kwa kidigitali. Yaani tulikuwa tuna kadi zamani, tulikuwa tunanunua stika, zile stika unalipia kupitia njia ya stika unaweka pale, kwa mwaka ilikuwa ni shilingi 1500 ukinunua. Lakini sasa hizi chama kikarahisisha zaidi. Chama taifa wakaamua kwamba iwepo hiyo ya Chadema Digital ambayo kadi zile zitakuwa ni za kidigitali. Zinaprintiwa kwa yani kwanza hata ugumu ni ngumu. Kwa sababu zimewekwa, kuna kadi ya gold, kuna kadi za rangi mbalimbali, kuna kadi ya blue, sawa, ambayo ndio ya chini kabisa, ambayo ile kadi ukilipia shilingi 2500 unaipata ile kadi. Kwa watu ilimwezesha mpaka mwanachama wa chini huku walikuwa wanajiunga sana. Ilifika hatua mpaka vijijini. Mimi nilizunguka, mimi binafsi ni mmoja wa watu ambao walizunguka mtaa kwa mtaa. Nimezunguka kwenye kata yangu mimi, nimejitahidi sana na kuhimiza watu na kusajili kidigitali. Lakini ilikwenda vizuri sana. Lakini mpaka sasa hivi tunavyozungumza watu wajisajili kidigitali. Kwa mambo yanayoendelea Mbeya kumekwama. Mbeya hakuna vikao mpaka sasa hivi tunavyozungumza, hakuna vikao vya kichama. Tulizoea tunakaa vikao vya kichama tunalipia ofisi. Tunakaa tunalipia ofisi, tunakaa kama kata, tunajadiliana kwamba jamani ofisi yetu inadaiwa labda shilingi milioni 5. Au inadaiwa shilingi ngapi? Tuendeshe kama vikao tukae, au tuendeshe harambee kwa ajili ya michango sisi kama kata tulipie ofisi. Lakini mpaka sasa hivi tunavyozungumza hakuna vikao vyote vinavyoendelea. Watu wamepoa. Kila mtu anayeongea naye anakuambia hapana. Tusubiri kwanza tusikilize, tuangalie taifa wanasema nini. Chama tunatakiwa tutengeneze wanachama walio hai. Yaani ukiwa kiongozi wa chama na ukiwa mwanachama wa kawaida, wote mwe kitu hichi kimoja. Tusitengeneze wafuasi. Hilo swala limepingwa sana miaka mingi sana. Viongozi wengi wamezungumza kwamba wafuasi hawasaidii chochote. Ukiwa mfuasi wa mtu hautajenga chama hata siku moja. Lakini ukijaribu kuongea ukweli unaonekana ni mfuasi. Kwa mfano kwa saizi kwa hali ilivyofikia Mbeya ni kwamba ukiongea kitu fulani cha ukweli unaonekana wewe umemuunga mkono Mwambigija.
Wewe ukiongea kitu fulani hivi unaonekana umemuunga mkono labda let's say Msigwa. Ukiongea kitu fulani cha ukweli unaonekana wewe umemuunga mkono labda mtu fulani. Kwa hiyo mwisho wa siku imefika hatua yamekuwa sasa ni kama makundi. Watu hawasalimiani, hawafanyi nini. Na hili limeonekana wazi. Imefika hatua sasa kuna baadhi ya watu ambao hawahusiki na jimbo la Mbeya mjini, lakini nao wanaingizwa kama nao ni sehemu ya migogoro. Tumesikiza klipu moja ambayo mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa wa China wa China amezungumza wazi kabisa. Na ile clip imerekodiwa mpaka sasa hizi ipo huku na zimeenea sana mitandaoni, akimtuhumu mheshimiwa Masonga ambaye ni katibu wa kanda kwamba analiharibu jimbo la Mbeya mjini. Amefanikiwa kuliharibu jimbo la Mbeya mjini, sasa anataka kwenda kuharibu na vijijini. Sasa nataka nimwambie China wa China kwamba Masonga hajaliharibu jimbo la Mbeya mjini. Yeye ndo amehusika kuliharibu jimbo la Mbeya mjini. Narejea kumbukumbu siku ambayo mheshimiwa, siku ya kikao kile ambacho tulikaa mkutano mkuu pale ofisi za kwenye ukumbi wa Kibo pale Kadege, ambayo iliongozwa na mheshimiwa mwenyekiti wa kanda Mwambigija. Ndio mtu pekee ambaye alisema sina imani na meza inayoongoza kikao. Kumkataa mtu sio kosa. Mwambigija alikataa meza iliyokuwa inaongoza kikao pale, alisema hivi, hii meza inatumika na hii meza imehusika kuja kuharibu mgogoro na China anaratibu huu mgogoro, kwa hiyo sina imani na meza. Kwa hiyo kama Mwambigija alishakuwa hana imani na China kutokea mwanzo, ina maana tayari China asimsingizie Masonga kwamba anaharibu jimbo la Mbeya mjini. China amehusika kwa asilimia kubwa kuliharibu Mbeya mjini kutokana na kauli aliyoiongea mwenyekiti Mheshimiwa John David Mwambigija pale ukumbini kwamba hana imani na meza kwa sababu China amehusika kuratibu mgogoro huu. Mimi nakumbuka tulikuwa tumekaa kwenye ofisi ya wilaya pale. Alikuja China wa China akasema nawasalimia wale ambao mmewafukuza wanachama ambao wapo chini yenu, ambao mnaweza mkawajibika nao nyinyi, chukueni hatua. Lakini huyo huyo ndo baadaye akaja juu tena kwamba kwa nini mmewafukuza wenzenu? Sijui nani. Sasa unatengeneza tatizo afu unataka ulitatua wewe mwenyewe. Kwa hiyo nataka niwaambie kwamba watu wa taifa mlishughulikie swala la Mbeya. Wala hao mliokuwa mmewatuma kuja kushughulika swala la Mbeya sio saizi yao migogoro ya Mbeya, wameshindwa. Na hivi ninavyozungumza sasa hivi mpaka dakika hii China wa China hakufika kwenye kikao. Yani anakuja Mheshimiwa Pambalu, mwenyekiti wa vijana taifa Bavicha, na katibu wake ni viongozi wa taifa, lakini mwenyekiti mkoa wa Mbeya Mheshimiwa China wa China hakuhudhuria katika kikao kile.